Wananchi wameshauriwa kutumia vizuri mikopo ya asilimia 10 inayokopeshwa na serikali kupitia halmashauri na kurejesha kwa uaminifu ili fedha hizo ziweze kuwasaidia wahitaji wengine. Hayo yameelezwa na katibu wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Songwe ndugu Saidi Kingengena wakati wa ziara ya sekretarieti ya halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Songwe katika wilaya ya Songwe. Katika ziara hiyo, sekretarieti hiyo imekutana na wanachama wa UWT wilaya ya Songwe katika kongamano lililoandaliwa kwa ajili ya kuwajengea uwezo na ujasiri wanawake hao kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa kwa mwaka 2024.
Ndio maana unaona serikali ya Mama Samia amerudisha tena mikopo ile ya 10%, 4% kwa kina mama, 4% kwa vijana, 2% kwa watu wenye uhitaji maalum. Kwa nini? Amefanya tathmini ya kutosha, ameona ni wapi palikuwa pana changamoto, kwa nini mikopo ilikuwa hairudi, kwa nini kina mama mbona mikopo wanapata kina hawaendi. Kina mama, ukiona umepewa dhamana ya mkopo wa shilingi milioni 1, 2, 200,000, 300,000, simama. Tengeneza, hakikisha huu mkopo, tengeneza hii fedha yako, hakikisha inazalisha. Kuna muda utapata utulivu. Ukianza mwanzoni utaanza muda utapata utulivu. Yaani kadri mtaji unavyokuwa ndio unaanza kupata na wewe utulivu. Kwamba sasa unaweza hata kutumia 10,000 na leo nakula kuku, na mimi kidogo siku moja moja na mimi nakula kuku. Ni kwa sababu unaona kidogo unaanza kupata faida. Lakini iko siku unaweza leo na mimi naweza kufanya kitu kadhaa. Ni kwa sababu sasa unaanza kujitegemea kiuchumi. Hakuna siasa bila uchumi. Siasa ni uchumi. Sawa jamani? Kwa hiyo wakati tunazungumza umuhimu wa wanawake kwenda kugombea nafasi mbalimbali za uongozi, pia tunawakumbusheni umuhimu wa kina mama mliopata bahati ya kupata mikopo ya kufanya biashara. Fanyeni biashara ili muweze kujiimarisha kiuchumi. Yaani tunategemea ubunifu sana. Ukiona mwenzio anaweka vitumbua, sema eneo hili biashara gani nyingine ambayo anaweza kuweka vitafuno ambao watu wanaweza kuniunga mkono. Mimi nauza chapati. Ala, huyu anasema anauza sukeki. Mimi nasema huyu sio anauza sio ndizi. Huyu sio anauza nini? Mnatusaidia, anataka miogo ataenda kwenye miogo, anataka ndizi aende kwenye ndizi, anataka vitumbua aende kwenye vitumbua. Nazungumza kwenye mazingira yetu yale ya huko chini ya kawaida ya biashara kubwa zinazofanywa na wajasiriamali. Ubunifu ni jambo la msingi sana kwenye biashara zetu ndogo ndogo. Unakaa kwanza kimya, unapata hela si ndio ya kufungua mradi, tulia kwanza. Unakaa sana, biashara gani nifungue? Angalia maeneo yenu, kuna shida ya nini? Hapa nimegundua kuna changamoto, hakuna kitu fulani. Unaanzisha biashara hii. Ukianzisha utaona unapata wateja kwa sababu ulitulia kwanza. CCM oye! Kwa hiyo tunasisitiza kina mama mtusaidie. Mkipewa nafasi ya kuwa mnapata fursa ya kupata mikopo mbalimbali, itumieni vizuri mikopo hiyo ili mpate nafasi ya kurejesha. Lakini sisi lengo letu mikopo nini? Ni kutaka kina mama wajitegemee kiuchumi, waingie kwenye siasa hali ya kuwa wanajitegemea kiuchumi. Yaani ukiitwa kwenye kikao cha chochote kile kwamba unakwenda huna shida, uombi posho ya mtu, uombe, yani wewe uko vizuri mwenyewe. Unaweza kupata usafiri wa kukupeleka kwenye kikao, unashiriki, unarudi, unaendelea na shughuli zako. Leo unaitwa kwenye kikao hata shilingi 500 huna. Na wakati mwingine sehemu ambayo unaotakiwa kwenye kikao lazima utumie labda 1000. Si ndio? Kwa hiyo niwaombe kina mama mliopewa dhamana, wanachama wa kawaida, mliopewa mikopo, tumieni mikopo ili iwaimarishe kiuchumi. Sawa jamani? Tusaidieni. Mnatusaidia sisi, lakini mnajiimarisha wenyewe kiuchumi. Nani jamaa? Mimi wewe ni nani jamaa? Taifa, watoto wanakutegemea, mume anakutegemea, na chama kinakutegemea. Wewe ni mama.
Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfuko. Usisahau kusubscribe, kulike na comment kwenye channel yetu ili uendelee kupata habari zetu.